Mwite Jobudi Kisoni ama mwiteni Kikazi, kona ya Juma shambani ameifanyia kazi, karuka mita 90 munishidida hajiwezi, na Mungu ntume watusua hawatwambii chochote.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana, ukisikia yule mwamba ambaye anatisha kwa mashairi, sasa ndo huyu hapa, mwamba huyu hapa. Bwana, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Bwana, leo mmetoka kushinda kwenye goli 2-0 dhidi ya Namungo. Ulikuwa ni mchezo namna gani kwanza?
Kwanza mchezo ulikuwa mzuri kabisa. Mchezo ulianza Namungo alianza kwa pressure, labda niwaambie hivyo, lakini Yanga tulitulia kwa sababu tunajua wadogo zetu. Kwa hiyo tukawachezea mpira, fundi akaja. Mwite Jobudi Kisoni ama mwiteni Kikazi, kona ya Juma shambani ameifanyia kazi, karuka mita 90 munishidida hajiwezi, na Mungu ntume watusua hawatwambii chochote. Yani mimi nacheka kwa sauti, Yanga yangu ni furaha hainipagi stresi, na Mungu tumempasua na kileleni hatutoki, nye hii Yanga ntamna kunenepa lazima.
Bwana, kileleni umesema hamtoi, kwa nini?
Sasa unaona mwendelezo ndio huu, nani atakuja kututoa?
Wanasema mbio za ubingwa bado ziko wazi, wanasema wanashinda, lakini wanajua kuna sehemu watawabana. Tunasema ni kama baskeli ya barafu wameisukuma kwenye juani.
Labda wao wajibane. Wao yani wao wanagombania nafasi ya pili, ajahakikishie pale nafasi ya pili atoki. Ila kwa kule juu atatusamehe. Kule juu atatusamehe, tushaka wanaume hatushuki.
Hii ushindi kama huu unatoa taswira gani kuelekea kwenye mechi za kimataifa?
Uwaga ushindi wowote unatoa motisha kwenye mechi inayofuata. Kwa hiyo kama sisi Yanga wachezaji pia wamepata motisha kuelekea mechi inayofuata. Kwa hiyo watumaini mazuri kabisa.
Stephane Aziz Ki udambu wake vipi? Hauna hata kadude kake leo?
Fundi kabisa, fundi kabisa. Ni nyota Mbukinabe Stephane Aziz Ki, control pasi za kibabe, mpira una mti, anateleza kama ndobe. Stephane Aziz Ki ni fundi kutoka Burkina Faso, mchezaji wa bei ghali. Nani wa kumfikia?
Bana, sasa hapo hapo tukazie, wanasema kwamba Fiston Mayele mechi kama ya pili ya tatu hajafunga. Pengine nyinyi kama wananchi labda wapi wasiwasi kwenye swala zima la kwenda kuwania labda kiatu cha mfungaji bora msimu huu?
Kwanza hatuogopi, kawaida mchezaji si lazima ashinde mechi zote. Kwanza ana takwimu mzuri. Unapomwongelea Fiston Mayele ndio top scorer wa Yanga na ndio top scorer wa NBC mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sisi hatuna wasi. Tunaamini uwezo wa Mayele. Ameshakosa mechi kadhaa hajashinda, lakini zilizoendelea kawahi kushinda. Kwa hiyo sisi tunategemea mazuri. Kakosa mechi mbili hizi hajashinda, inayofuata ataingia kambani.
Wanasema kama wamemletea Baleke ambaye ni ndio wanasema ndo dawa ya Mayele sasa.
Baleke bado, yani Baleke bado ipo chini sana, hata nusu ya Fiston Kalala Mayele hajafikia. Kwanza hamwezi kwenye ushangiliaji, pili hamwezi kwenye kuitafuta mipira kuipandisha timu, tatu hamwezi kwenye kufunga. Baleke anashangilia magoli ya watu, ameshinda Saido Ntibazonkiza, anaenda kushangilia watu wamuone jinsi gani anataka magoli, lakini mchezaji anayejua kufunga atatulia tu, magoli atakuja.
Djigui Diarra pale golini anaendelea kukusanya clean sheet.
Magoli hawayapati, goli liupo Diarra anadaka mpaka lisasi kila wakimpiga hora. Screen protector Djigui Diarra.
Bwana, kwa hiyo msimu huu mnaweka kutoka na kiatu na pamoja na goalkeeper bora kwa namna unavyoiona ligi.
Yeah, we have a many clean sheet ya Djigui Diarra ana clean sheet nyingi. Djigui Diarra ana clean sheet nyingi, amewazidi NBC mpaka sasa hivi. Mayele Fiston yupo juu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunategemea mazuri. Na mechi yenyewe zimebaki chache. Kwanza bado mechi sita, tukishinda tunatangaza ubingwa.
Kwa unavyoitazama Young Africans kwenye mechi kadhaa tangia Faisal awe nje ya uwanja au akosana kikosi chenu, unadhani kuna pengo lake linaonekana wazi?
Linaweza likazibwa kwa sababu Yanga anavyozidi kutupa ushindi na sisi inawezekana tukazidi tukamsahau. Kwa sababu hizi timu mchezaji anakuja anacheza anaondoka. Kwa hiyo kukosekana kwake si kwamba Yanga ndo haiendelei. Kwa hiyo atakuja mchezaji mwingine ataikava nafasi yake. Na tunaona tunapata ushindi tangu ameondoke, tumefungwa? Hakuna.
Khalid Aucho amerejea kwenye eneo la kati ambalo limekuwa imara sana. Vipi kiwango chake unakizungumziaje?
Mashallah, fundi kabisa. Na nilimisi sana pale katikati, kulipwaya kidogo. Kwa hiyo alipokuja kucheza na Mudathir umeona mwenyewe katikati. Yaani unaona kabisa huduma ya Aucho inahitajika kabisa.
Watu wategemea shairi la ubingwa hivi karibuni.
Ya kabisa, wategemee kabisa kabisa.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.